Hivyo msafara unakwenda taratibu. Utashuhudia pia taswira nyingine pale kwa kina Khalid Ganga na wananchi ambao mwili unakaribia kufika kwenye kona ile ya kuingia pale kanisa la Mtakatifu Petro, wananchi wakiwa wako wengi sana pale, tutaona hivi punde katika runinga yako mtazamaji, wengine wakiwa wameshika makapu ya maua, wengine kila mmoja, lakini utatizama katika nyuso zao kuna picha unaiona kwamba nini ambacho wanakiwaza kutokana na msiba huu mzito ambao taifa limelipata.
Tunaona wamejipanga barabarani hapo, wakiendelea tu kwa kweli, kwa masikitiko na huzuni mkubwa
Ukishuhudia hizo barabara yenyewe ni safi.
kabisa.
Mheshimiwa Dr. Magufuli alivyoingia madarakani alionyesha kwa mfano kwamba kuna haja ya kufanya usafi. Nilimuona kwenye picha kwenye mwambao wa bahari pale Ikulu akionyesha kwa vitendo kufanya usafi,
Bahari ya Hindi.
Yeah.
na tunaona ile kauli imekwenda na wananchi pia wanaiga na usafi sasa hivi ni jambo muhimu, maana mazingira yakiwa machafu vitu vitakuwa vingine haviendi.
Yeah. Yes. Yeah, Kawaida. Yeah.
Sasa
Tumejifunza sisi, huwa kuna msemo wa Arabu wanasema kaifa yastaqimu dhillu waludu awaj, vipi kivuli kitanyooka na hali ya kuwa mti umepinda. Kivuli kinafuata mti, mti ukipinda na kivuli lazima kipinde.
mti ukipinda
Sasa huyu dokta alikuwa amenyooka hivi, kwa hiyo vivuli vyake wanaomsaidia ni lazima pia wanyooke. Kwa hiyo aliposimama pale kwenye usafi akaonyesha mfano kwenda feri pale, kwa mkono wake anafanya usafi. Kwa hiyo uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam ukahakikisha nao unasimama kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linakuwa safi, na ndio maana unaona barabara hiyo inapendeza, iko vizuri kabisa.
kwa safi. Barabara safi kabisa.
Mzee Kunenge anafanya kazi nzuri kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa
Wakazi hao mtazamaji, hawaamini wanachokiona.
Wameshika tama.
Shika tama, simanzi, wamama wanalia. Kwa kweli wakimwambia kwa heri shujaa, kwa heri shujaa wetu. Mtazamaji, hapo tunakaribia kabisa Enoch katika makutano yale ambayo upande sasa wa kulia ndio itakatiza pale kuelekea kanisa la Mtakatifu Petro, ambapo huko wako wenzetu Godfrey Mbuya yuko ndani ya kanisa, tuna Halid Ganga na ambayo yuko nje ya kanisa na atatujuza kwa uzuri yale yote ambayo yanaendelea. Mtazamaji, Shehe Enoch alikuwa anatukumbusha kwamba jasiri siku zote huonyesha njia, mchungaji.
Ndiyo, jasiri huonyesha njia, na ndivyo inavyokuwa hata katika imani ya Kikristo kwamba kiongozi ndio tunatumia hata lugha za sasa model, kwamba wewe unakuwa ndio mfano mzuri.
Mfano
Ukisimama wewe, ukiwa legelege vitu vinakuwa legelege, ukisimama imara vitu vinasimama imara, ukiwa msafi, kwa mfano ukitokezea vizuri, unavaa vizuri, hata kuvaa tu watu wote wataiga. Lakini kama unavaa shabe shabe, na hata watu wote wanavaa hivyo hivyo, kwa sababu kiongozi ni wa muhimu sana. Sasa hapa tulipata hiyo taswira maeneo yote na ya kiutendaji, na hata mimi linalonigusa sana ni vitendo, yaani sio maneno sana, yaani maneno lakini vitendo vinavyotokelezea ile kazi na uthamani wa ile kazi.
Kiongozi ni kama baba wa familia.
Tunahitaji kutenda zaidi.
Yaani unapaswa kutenda kuliko kunena zaidi.
Yes, zaidi. Na yeye alikuwa anazungumza, lakini vitendo na hilo hilo na ufuatiliaji ni kitu kingine cha muhimu sana kwa kiongozi, kufuatilia kile ambacho umeelekeza kwamba kimetendeka.
Maneno yakiwa mengi. Nadhani mchungaji pamoja na Alhaji mtakubaliana na mimi kwamba kuna nyakati ambazo viongozi wa dini naomba nitumie neno hili, mlitembea kifua mbele ni wakati wa uongozi wa Dr. Magufuli, kwa sababu aliwathamini mno viongozi wa dini na thamani yenu hata kwa wananchi.
Ya ametuthamini.
Kiongozi wa dini ukifika anasema ehe, kiongozi amefika, kwa sababu kama mkuu wa nchi mwenyewe anasema jamani,
Ya leo hapa kwa mfano jiji la Dar es Salaam, hilo mnasema hilo daraja la Tanzanite, sisi tumelikatisha ile kwa mguu, si ndio?
miradi Tanzanite. Asante sana mchungaji.
toka mwanzo mpaka mwisho.
Toka mwanzo mpaka mwisho tumepita pale, viongozi wa dini zote tumepita pale
Viongozi wa dini zote.
ona mtazamaji wa TBC1, ni wakazi hao wa mkoa wa Dar es Salaam, ona wanamtupia maua kwa kusema asante,
toka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo
Sasa vumilia, naona mwili unakaribia kabisa sasa kufika pale kanisani.
wamejipanga vizuri kabisa kanisani
Sijajua director mwongozo wako, lakini kama Khalid Gangana atakuwa yuko vyema na anatupata, atupe taswira kamili, japo tunaona, lakini wananchi ni wengi wamefika. Unaona wanamwaga maua, wanamwaga, hakika ni simanzi na majonzi makubwa sana, na mwili ndio unafika.
kabisa.